Ragit, KTN.
Maafisa wa polisi eneo bunge la Butere walilazimika kutumia nguvu kupita kiasi baada ya kuvamiwa na wahalifu waliokuwa wamejihami kwa panga walipokuwa kwenye msako wa kuwakamata wahalifu wa wizi. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Kakamega Michael Mwangi, maafisa wa polisi wa kituo cha polisi cha Butere waliwapata wahalifu katika eneo la Sabatia waliokuwa wameiba pikipiki na viti kabla ya jamaa wawili kutokea wakiwa wamejihami kwa panga na kuwavamia maafisa hao, hali iliyolazimisha kufyatua risasi hewani. Kamanda wa polisi aliongeza kusema kwamba visa vya uhalifu katika eneo bunge la Butere vimeongezeka na kuhakikishia wakazi wa Butere usalama wa kutosha, huku akiwarai kushirikiana na maafisa wa polisi.
Hakuna si
Na nguru.
Ndio hizi na ile maguni ile yake ile. Atafungua mlango na
Kulikuwa na wananchi ambao walishika watu wawili wakiwa na mali ya wizi suspected to have been stolen. Ilikuwa motorbike na kiti.
Iko watu wawili wengine walitokea wakiwa moja amebeba silaha, mwingine panga. Wakasema hamwezi enda na hii watu na mwezi shika hii watu. Ndio hii officer wakati wanang'ang'ana, huyu alikuwa na panga kajaribu kukata officer. Officer akaweka bunduki hivi ndio akakata hiyo bunduki. Baadaye huyo officer aliteresa akaanguka. Akitaka kupiga risasi juu, ndio bahati mbaya ilipiga huyo mtu kwa uso, ndio ikamuumiza. Na hata huyo mtu anaonekana hata alikuwa anataka hiyo officer, sababu hii bunduki imekatwa kama panga tatu.
Hayo yakijiri, wafanyakazi wa viwanda vya